Lakini amani bila haki haiwezi kuwa amani. Naomba hebu kwanza itendeke haki. Ikishatendeka haki, amani itakuja yenyewe. Lakini amani bila haki hakuna amani. Tusidanganyane. Huyu kama kuna nidhulumu wanipiga, halafu kanaambia amani, hiyo sitakubaliana nayo, sikuwezi. Lakini hiyo siku nitapata jiwe nikupige nawe, amani ishavunjika. Tunaomba kwanza haki itawale. Ikishasimama haki, inshallah amani itakuja wenyewe. Sisi jamaa tuwapenda amani sote, visiwa hivi, vipindi, sote tuwapenda amani. Hakuna anayehubiri jambo lolote, tunahubiri amani. Na ukija misikitini mote, walimu wenzangu mashehe wakisimama katika hotuba zao, kila hotuba unaoipata unazungumzia kitu gani? Amani. Mimi nilikwambia Mheshimiwa Rais, kama ulikuwa kuna muda, nilikwambia twende msikitini kwangu kwa Jumanne hizi zilizopita, ukatizame nikupe pepa za hotuba. Je, ya kuzungumzia kitu gani? Yazungumzia kitu gani? Amani. Lakini mheshimiwa, amani bila haki haiwezi kudumu. Kwa hiyo tunaomba kwanza haki itendeke, halafu na amani itatawala.
Shehe, tungeomba kidogo tufafanulie, ngoja kidogo hapo.
Asante sana.
Hebu tufafanulie hii haki ipi unataka?
Na
Hii haki ipi?
haya, nitakwambia, nataka kufafanulie haki. Unataka haki kufafanulie? Ndio shekhe.
Ndio.
Haki, tunaingia katika uchaguzi sasa hivi, tunazungumzia uchaguzi wa 2025. Hebu ufanyike haki katika chaguzi zote, uone kama kutakuwa tatizo la aina yoyote. Lakini sasa hivi sasa tunapokaa hivi sasa, kwa kweli sote roho ziko ujitini, hata kama kusema ukweli, lakini watu wote sasa hivi roho ziko ujitini. Kwa sababu gani? Hebu zungumza katika kisiwa cha Pemba, kila sehemu unaokwenda unakuta jeshi la wananchi, tena unaenda mfunika nyuso zao, hata sura hawana. Hapo amani ipo jamani? Kwa kweli hii ndio kabisa, haki bila amani bila haki haiwezekani. Mheshimiwa, hebu tutendewe haki na haki. Wawasema kama hata mpira baskeli hautaalika. Mimi nasema mpira baskeli ni mkubwa, hata ule mpira wa kucheza huu ambao kama mpira wa miguu ukiutia sindano aliye pale hasika mwapasuka. Itakuwa hivyo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu inshallah.
Lakini haki na wajibu iko vitu vimoja vinakwenda sambamba.
Ndio